Anapopewa nafasi ya kuiongoza timu kama yeye, tunaiona Bayern sasa hivi inavyokuwa inayumba. Inayumba na tayari ameshaagwa pale katika kikosi hicho, na msimu unaokuja Bayern atakuwa na maisha mapya bila kuwa na kocha Thomas Tuchel. Sasa hiyo inaweza pia ikaongezea nguvu Bayern kuelekea katika mchezo kwa mwalimu yoyote, kwa sababu anataka kuacha alama, kwa sababu anashajua mimi hapa tena sina maisha. Kwa hiyo nitengeneze mazingira mapya ya kuweza kuacha alama yoyote ndani ya timu. Lakini pia Bayern hawana sehemu yoyote ya kuweza kuwafurahisha mashabiki wao zaidi ya kwenye UEFA Champions League. Yaani kama watatoa UEFA Champions League, naamini ule ubingwa ambao Bayer Leverkusen atauchukua, unawezekana tena washabiki wa Bayern wakasahau kwamba kweli ubingwa nyumbani tumefanyaje, tumeukosa, lakini tumetoa UEFA Champions League ambalo nafikiri kwenye msimu huu klabu ya Bayern sio kwamba ilijiwekeza sana kwenye ubingwa. Lakini pia tujue bora wa Arsenal ambao wamekuwa wakiuzungumza kwa kuelekea katika mchezo, Saliba na Gabriel Magalhaes, kiukweli jamaa wanapacha vizuri, wanacheza katika vile vitu ambavyo vinahitajika. Unajua kuna klabu kumwathiri mpinzani asicheze katika mfumo wake, lakini nyinyi wachezaji binafsi mnatoa mchango gani dhidi ya ubora wa mchezaji binafsi wa upinzani? Ndio hicho kitu ambacho Saliba na Gabriel Magalhaes wamekifanya dhidi ya City. Lakini pia ndio hicho kitu ambacho Saliba na Gabriel Magalhaes wamekifanya juzi dhidi ya Joao Pedro, wamekifanya dhidi ya Adingra, wamekifanya dhidi ya Danny Welbeck, lakini pia wamekifanya dhidi ya Ansu Fati katika mechi iliyopita dhidi ya Brighton. Wanajua nini cha kukifanya sasa hivi. Unajua kuna kipindi Arsenal ikicheza na Zinchenko inaonekana inaathirika kwa sababu Zinchenko anaonekana sio mkabaji mzuri kwenye upande wa kushoto, lakini siku hizi huoni hizo athari ikiweza kwa zinaonekana moja kwa moja kwa upande wa kikosi cha Arsenal. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo ni raha kuitazama kwa sababu klabu zimekutana zikiwa hazitofautiani sana. Unajua Arsenal zamani anacheza na Bayern inatofautiana sana kiwango kwenye ubora, lakini pia kwa ubora wa mchezaji mmoja mmoja kwenye kikosi unatofautiana. Kwa hiyo ni mechi ambayo inaweza katupa picha nyingine, lakini sasa hivi Bayern anaenda kama underdog kwa Arsenal.
Samia.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.